Naam, asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Young Africans kinatoka kitu kinaingia kitu. Kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele wala hakujatetelesha Young Africans, bali jicho lililomwona Fiston Kalala Mayele na kumleta ndani ya Young Africans ndilo jicho ambalo limemuona mchezaji huyu ambaye anakuja kuvivaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Klabu ya Pyramid ipo kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kumsajili kinara huyo wa magoli wa kombe la shirikisho Afrika. Miamba hiyo ya Misri tayari imefikia makubaliano ya maslahi binafsi na Mayele mwenye umri wa miaka 29, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, klabu ya Young Africans ipo katika jitihada za kuandaa maisha bila Fiston Kalala Mayele na tayari ina majina kadhaa mezani ya mshambuliaji ambaye anaweza kuvaa viatu vya kinara huyo wa magoli kwenye ligi kuu ya NBC msimu uliopita. Baadhi ya washambuliaji wanaopigiwa upatu kumlisi Mayele ni Makabi Lilepo mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kongo kutoka Al Hilal ya Sudani, na Sankara Kalamoko mwenye umri wa miaka 19, raia wa Ivory Coast kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Je, ni mshambuliaji yupi ambaye unadhani viatu vya Fiston Kalala Mayele vitamtosha kati ya Lilepo ama Kalamoko? Naam, asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado